Kutoka Sheli nyumba ya kwanza ya pili. Sasa mimi asubuhi nilikuwa nachota maji hapa Sheli hapa. Watu nachota maji, gari ilikuwa ndio imekuja nashusha mafuta. Sasa kuna kaka alikuwa anachomelea hapo pembeni hapo. Katika kuchomelea pale, sasa sijui ikawaje. Mimi wakati niko kule ndani kuna jirani yangu naye alikuwa anafua hapa. Nikawa nasikia anatangaza sema jamani, zima hapo moto unashika kwenye gari ya mafuta, zima zima. Sasa kutoka hivi nje nikakuta gari ndio limeshika moto. Sasa kushika moto ndio yule dereva kweli kaka amejitahidi, maana gari lilikuwa liko hapa karibu hapa. Akalichukua liko linawaka hivyo hivyo, akalisogeza mpaka pale barabarani mahali ndo mnaona gari liko pale. Ila moto ulikuwa ni mkubwa sana.
Je, chanzo cha moto kilikuwa ni kitu gani?
Ni hapo walikuwa wanachomelea hapo, kuna sehemu wanachomelea hapo pembeni. Yaani kuna sio ni kitu gani, sio ni cheche, sio ni kitu gani, yaani kuna kitu kilianza pale kidogo ndio kikaunga kwenye ili gari la mafuta.
Moto ulikuwa mkubwa kiasi.
Mkubwa sana, moto ulikuwa mkubwa sana. Yaani ulikuwa ni mkubwa. Tena hata tunashukuru Mungu maana tungeungua kote hapa, nyumba zingeungua, gari likasogezwa.